What's up beautiful peoples? Time ya E-News ndo hii hapa, nimekuletea kubwa kuliko za moto. Cha kufanya kaa hapo mpaka times baadaye. Jina langu ni February Omari. Keep on checking me kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia February Omari. Holla at me there, tupiane michongo, tuongee lugha moja kama kawa, kama ilivyo kawaida yetu. Sasa miongoni mwa kubwa kuliko ambazo niko nazo ni pamoja na YG alikuwa chini ya ulinzi kabla versus na The Game. Hii ulikuwa hujui na kupatia. Sasa ilikuwaje akawa chini ya ulinzi? Full package ya hii story niko nayo kwenye E-News. Kubwa kuliko nyingine ni hii: maisha ya Snoop Dogg kuwekwa wazi 2027. How yatawekwa wazi kwa mtindo gani na tangazo lake limetoka kwa namna gani? Make sure unakaa hapo kuipata hii kwa ukubwa. Na Nasty C hawezi sahau wema wa Davido. Wema alimfanyia wapi na ilikuwaje na kwa nini hatosahau? Full package inapatikana hapa hapa kwenye E-News, na tutafunga na kubwa kuliko kutoka kwa Tyla. Of course yaachia rasmi albamu yake ya A Pope. Tumeona wakati ana perform na Shakira, kuna jina lake aliliandika kwenye kiuno chake pale. So this time around tayari ameiachia na ikoje, ngoma gani ni kubwa pale, make sure unakaa hapo kuipata hii kwa ukubwa na upana wake. Hii ni E-News, jina langu ni Febi, stay where you are. Yes, yo, kama ndo kwanza na join, hii ni E-News na ndo kwanza naanza kuingia deep kabisa kwenye kila kubwa ambayo niko nayo. Kila kubwa kuliko ambayo niko nayo naanza kuingia deep. Jina langu ni February Omari, stay where you are. Na ya kwanza kuipata ni YG, alikuwa chini ya ulinzi kabla ya versus na The Game. Ni rapper wa Marekani YG ameripotiwa kushikiliwa kwa muda na polisi nchini Marekani asubuhi ya Julai 23 kufuatia uchunguzi unaoendelea kuhusu mauaji ya rapper Drakeo the Ruler yaliyotokea mwaka 2021. So maafisa wa California Highway Patrol kwa kushirikiana na kikosi cha SWAT walifanya upekuzi kwenye moja ya nyumba zinazomilikiwa na YG katika eneo la Burbank huko California kabla ya kumshikilia kwa muda na baadaye kumwachia huru. So video iliyosambaa inamuonyesha YG akiwa amesimama nje ya jengo huku akizungukwa na maafisa wa polisi. So ingawa jina la YG limekuwa likitajwa mara kadhaa kuhusishwa na tukio la kuchomwa kisu na kuuawa kwa Drakeo the Ruler katika tamasha la Once Upon a Time in LA mwaka 2021, hadi sasa hajawahi kufunguliwa mashtaka yoyote, na rapa huyo amekuwa akisisitiza kuwa hahusiki na hayo ambayo yametokea, jambo ambalo alizungumzia pia kwenye wimbo wake mpya unaoitwa We Know the Truth uliopo kwenye album yake ya The Gentleman's Club. So amekuwa akikaa na mashtaka haya kwa muda mrefu tu, even though mpaka sasa hivi pia hawajakuta chochote kile ambacho kinaweza kupelekea akashikiliwa na polisi ama akafunguliwa kesi na nini, na akaenda mbali zaidi kwenye We Know the Truth akazungumzia hilo jambo kwamba hahusiki na mauaji ya Drakeo the Ruler. Katika wimbo huo YG anakanusha tuhuma hizo kwa kusisitiza kuwa kama angekuwa na hatia angekuwa tayari amefungwa jela, na akidai madai yanayoenezwa dhidi yake hayana ukweli wowote ule. Cha kufanya ni nini? Kumsikiliza tu yeye, na anasema we know the truth. So tukio hilo la kushikiliwa na polisi lilitokea muda mchache kabla ya pambano la muziki la versus kati ya YG na The Game lililofanyika usiku wa kuamkia Julai 24, 2026. That's why tukasema before haja kwenda kwenye versus na The Game alikuwa ameshikiliwa kidogo na polisi kwa ajili ya uchunguzi kutokana na tukio hilo la kuuawa kwa Drakeo the Ruler. So mbali na muziki, moja ya mambo yaliyovutia zaidi ni heshima walioonyesha wasanii hao jukwaani. YG alimpongeza na kumpa heshima The Game kwa mchango wake kwenye hip hop ya Compton, lakini pia heshima walioonyesha kumwenzi rapper Nipsey Hussle kwa wale hao walikumbushia historia ya mafanikio ya muziki wa eneo hilo, jambo ambalo liliwagusa mashabiki wengi sana ambao walikuwa katika eneo hilo kushuhudia versus kati ya YG pamoja na The Game. So kwenye versus hii YG alipata asilimia 51 ya kura huku The Game akifuatia kwa asilimia 49, lakini hakukuwa na mshindi rasmi ambaye ametangazwa. So licha ya tofauti ndogo za kura, tukio hilo pia limeendelea kutajwa kama sherehe ya muziki wa West Coast na uthibitisho wa mchango mkubwa ambao YG na The Game wameutoa katika kuendeleza utamaduni wa hip hop kwenye eneo hilo hapo. So tusubiri tuone kama polisi wanaweza kupata chochote kuhusiana na mauaji ya Drakeo the Ruler ambapo wanamhusisha mshikaji wetu YG, ama YG ataendelea kubaki huru na hatokutwa na hatia yoyote ile. All in all, RIP Drakeo. On To the next one, maisha ya Snoop Dogg kuwekwa wazi 2027. So mashabiki wa nguli wa hip hop Snoop Dogg wamepata taarifa njema baada ya kuthibitishwa kuwa filamu inayosimulia maisha yake biopic itaanza kuonyeshwa rasmi kwenye kumbi za sinema kuanzia Agosti 6 mwaka 2027. So kwa mujibu wa taarifa, filamu hiyo imeongozwa na Craig Brewer, huku mwigizaji Jonathan Davis yeye akiigiza nafasi ya Snoop Dogg. Wengi wanajiuliza kwa nini hakucheza mwenyewe, kwa sababu mshikaji anajua kuigiza pia na vitu vingine kama hivyo hapo. Tumeona Michael Jackson pengine kacheza yule mpwa wake kwa sababu mshikaji hayupo, lakini kwa sasa hivi kwa nini hii anaigiza Jonathan Davis? Kuna sababu of course. So filamu hiyo itasimulia safari ya maisha na mafanikio ya rapa huyo wa California sambamba na kutumia nyimbo zake kutoka kwenye catalog ya kwake maarufu sana ya muziki. So project hiyo itaandika historia kama filamu ya kwanza kuzalishwa chini ya makubaliano ya Death Row Pictures na NBC Universal Entertainment. So hatua hiyo inatarajiwa pia kuipa hadhi kubwa kutokana na urithi wa Snoop Dogg katika muziki na burudani kwa ujumla. Baada ya taarifa hiyo kutangazwa, Snoop Dogg naye hakuficha furaha yake, aliwashirikisha mashabiki kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika August 6, 2027 ready. So hapo ndipo papo watu tukapata kuthibitisha kwamba tutaanza kuona biopic ya maisha yake mwaka 2027. Filamu hiyo inatarajiwa kuwapa mashabiki nafasi ya kushuhudia kwa undani safari ya mmoja wa wasanii wenye ushawishi mkubwa zaidi katika historia ya hip hop duniani, kuanzia maisha yake ya awali hadi kuwa nyota wa kimataifa kupitia muziki, filamu pamoja na biashara zake binafsi. I'm so excited kuiona kwa sababu napenda lifestyle ya Snoop Dogg. So yataigizwa maisha yake kwenye biopic ambayo inaelezea hayo maisha yake. I can't wait kuiona, ila ni mwaka 2027 Agosti 6. You ready? Kubwa kuliko inayofuata ni ya Nasty C, anasema hawezi sahau wema wa Davido. Huyu ni rapper wa Afrika Kusini. Nasty C amefichua kuwa tukio la kipekee lililoonyesha ukarimu wa msanii wa Nigeria Davido wakati wa kutengeneza remix wa wimbo wake maarufu Juice Back. Akizungumza kupitia live stream, Nasty C alikumbuka siku za mwanzo za safari yake ya muziki, akielezea kuwa wakati huo hakuwa na uwezo wa kifedha wa kugharamia utayarishaji wa video ya kiwango cha juu zaidi kwa remix ya wimbo huu hapo. So kwa mujibu wa Nasty C, baada ya kumwelezea Davido kuwa wazi kabisa kuwa hakuwa na fedha za kutengeneza video hiyo, star huyo Afrobeats kutoka Nigeria hakusita kumsaidia. Davido alimwambia don't worry, kisha akambless verse yake bila kumtoza gharama yoyote ile, na akaamua kugharamia fedha zake kwenye production ya video nzima ya wimbo huu hapo. Imagine, akambless verse, lakini akasema sikiliza, kwa kuwa umesema huna uwezo hata wa kugharamia video, basi mimi nakulipia. What a love. Kauli hiyo imewagusa mashabiki wengi, huku wengi wakimsifu Davido kwa kuendelea kuonyesha moyo wa kusaidia wasanii wengine, hasa wale waliokuwa bado wanajijenga kwenye tasnia ya muziki. So ushirikiano wa Juice Back Remix unabaki kuwa moja wa nyimbo muhimu ambazo zilichangia kukuza jina la Nasty C kimataifa, huku msaada wa Davido ukitajwa na rapa huyo kuwa sehemu ya hatua muhimu katika maendeleo ya kazi ya muziki wake. So big shout out kwa Davido na hongera kwa Nasty C. Tuwe tunakumbuka ku appreciate watu ambao wakati tunapambana kusogea mbele walikuwepo kutusupport kwa namna moja ama nyingine, tuseme tu. Yes, tunafunga na kubwa kuliko kutoka kwa Tyla. Rasmi achie album yake mpya Epop. Huyu ni star wa muziki kutoka Afrika Kusini. Tyla ameachia rasmi album yake mpya yenye jina la Epop, ikiwa ni hatua nyingine kubwa katika safari yake kimataifa ndani ya muziki wa pop pamoja na Afro pop. So album hiyo ina jumla ya nyimbo 14 zikiwemo mbili ambazo tayari zilikuwa zimeachiwa awali, ikiwemo Chanel pamoja na She Did It Again ambayo amemshirikisha msanii wa Sweden Zara Larsson. So hii ni album ya pili kwa Tyla ikifuatia album yake ya kwanza ya Tyla iliyotoka mwaka 2024, ambapo album hiyo ilimletea mafanikio makubwa duniani hasa kupitia wimbo wa Water. We all know that wimbo ulikuwa mkubwa ama umekuwa mkubwa sana since uachiwe, ambao uligeuka pia kuwa hit ya kimataifa na kumweka Tyla kwenye ramani ya muziki wa dunia. Kupitia Hip Hop, Tyla ameendelea kuonyesha ukuaji wake kisanaa na kuchanganya sauti za pop pamoja na afro pop, huku mashabiki wakitarajia album hiyo kuendeleza mafanikio aliyopata kupitia kazi zake zilizopita. So album hiyo tayari imeanza kupatikana kwenye majukwaa mbalimbali ya kusikilizia muziki duniani na watu wameendelea kuisikiliza na kumpongeza kwa hatua ambayo ameifanya. Lakini nilikufahamisha hapa hapa kwamba ameamua kuwapa nafasi zaidi wa South Africa wenzake, kwa sababu unaambiwa album yote mtu wa nje aliyepata nafasi ya kushiriki kwenye hiyo album ni huyu Zara Larsson peke yake, ila wengine wote ambao wamehusika kuikamilisha hiyo album ikiwamo collaboration ni wa South Africa, which is good. Napenda na itakuwa kubwa. So unaona vile ambavyo South Africa watazidi kuendelea kusogea kimuziki kutokana na support ambayo wanaipata kwa Tyla ambaye tayari tunaona ametoboa, dunia inamjua na amekuwa akishirikiana mpaka na watu wakubwa duniani kwenye matamasha. Tumeona akiperform na Shakira na kampa aimbe kile kipande cha kwenye Hips Don't Lie na vitu vingine kama hivyo hapo, kaperform majukwaa mengi makubwa. So kuwapa nafasi wa South Africa wenzake ni vile ambavyo inapendeza kuona toa nafasi afu mwisho wa siku wote kwa pamoja wanaondoka, inapendeza. Yes, asante sana kuitizama E-News siku ya leo. Tunakupenda sana mwanetu. Huu ni utaratibu wetu Jumatatu mpaka Ijumaa. Kile ikifika time kama hii hapa, mimi nakuletea kubwa kuliko za moto kutokea duniani kote kama hivi. Jina langu ni February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok kote @FebruaryOmari. Kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha E-News siku ya leo, we love you guys. Till next time. Ciao ciao.